Tunafahamu kinachoendelea sasa hivi kwa Kajala ni comments kuwa nyingi sana, hasa mara baada ya kumwona au kumshuhudia mtoto wake kwenye kideo kipya cha Rayvanny. Nazungumzia Wanaweweseka, imetoka na ni moja kati ya ngoma nzuri za mapenzi ambazo Rayvanny ameimba kumsifia mpenzi wake na zinafanya poa kwenye platform tofauti tofauti. Paula amecheza uhusika vizuri kama ambavyo alitakiwa kufanya kwenye video ya wimbo huu hapa ya Wanaweweseka, kwa sababu ni video ambayo inazungumza mapenzi ya watu wawili, huku nyuma kuna watu wengi ambao hawakubali au hawapendi hiki ambacho kinaendelea kwa hawa watu wawili ambao sisi tunawaona. So imekuwa ni jambo fulani hivi lenye kuleta maswali huko kwenye mitandao ya kijamii. Imekuwaje mama akaruhusu binti yake kwenye hiki ambacho kinaonekana? Watu wengi wanasema Paula ni mtoto mdogo sana kuwa kwenye spotlight na kufanya hiki ambacho wanakifanya sasa hivi. Tumeyashuhudia mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii mpaka watu kusema huenda sasa hivi Paula akawa ni mjamzito. Sasa mama yake hapa namzungumzia Kajala Masanja, yeye pia ameonekana kusupport hiki ambacho kinaendelea baina ya binti yake na Rayvanny, na hii ni mara baada ya kushare kazi hiyo hapo, na hakuishia kushare, alipost picha zingine akiwa amefanya photoshoot hii hapa na akaweka hashtag ambayo imeashiria kama yeye hajali wala nini kwenye hiki ambacho kinaendelea. Kajala ameandika tuendelee kuweweseka jamani, alafu akashare hizi picha tatu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comment ya Baba Levo imeleta sintofahamu kubwa pia huko mtandaoni, na yeye ni mara baada ya kucomment mwezi ni April. So watu wamejaribu kucalculate na kuhesabu wakasema ndio zile stories za ujauzito au, lakini hiki ndicho ambacho kinaendelea huko kwenye mtandao kumuhusu Kajala na mtoto wake Paula Rayvanny pia mara baada ya kutoa au kuachia project ya Wanaweweseka. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Paula anamlea vipi Rayvanny kimahusiano sasa hivi? Imekuwaje? Ni kweli wanaendana? Hayo ndio maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na wewe una nafasi pia ya kuniambia au kutoa maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Paula na Rayvanny. Watu wamediriki mpaka kuchukua video za zamani za Rayvanny akimwimbia Faima na kumwambia wataachana tu, na wanasema tunamkumbusha Paula haya mambo huaga hayadumu. Mapenzi bwana ni siri baina ya watu wawili. Sisi wengine tuendelee kulienjoy tu hili sinema ambalo tunaliona huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Rayvanny ni rasmi ameachia project ambayo inafahamika kama Wanaweweseka, na ndani ya project hiyo yuko Paula, mtoto wa Kajala Masanja. Utaamua mwenyewe unachukua lipi, uko upande gani? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DStv wanakuambia zigo kama lote. Sasa hivi ukilipia chaneli mpya ya DStv Poa ambayo imeongezwa kupitia kingamuzi cha DStv, utaenjoy vitu kibao. Burudani imekuwa kubwa na burudani imeongezwa kwa kiasi kikubwa pia. Enjoy kwa kujiunga na familia ya DStv sasa hivi. Zigo la Septemba limeshatua na ni wewe tu kuwa na kingamuzi chako kuendelea kuenjoy burudani hii. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha kwamba hupitwi na update yoyote ambayo inaendelea huko kumhusu star ambaye wewe unamfuatilia kila siku na unapenda kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya kila siku. Ni hapa hapa kupitia SamMisago TV. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa.